Mahusiano mengi ya sasa hivi yamekuwa yakiaminiwa kwamba oh, ni lazima kuwe kuna pesa ili ndio mahusiano yaweze kusogea zaidi, lakini leo kwenye LOVEBITE tuko na mada ambayo itakufanya uelewe kwamba mahusiano bila pesa ama mapenzi bila pesa yanawezekana. Jina langu naitwa Ampo Ampo, niko na Msewa kwa ajili ya kukuelezea yale yote ambayo yanahusu mahusiano, hasa ukizingatia kwenye pesa hapo na mapenzi ndio vitu ambavyo waga vinaweka ukakasi sana. Tunapatikana kupitia mitandao yote ya kijamii. Kwa hiyo muda huu hapa pia unaweza ukasubscribe ili kuweza kupata update zote kupitia Lokoma TV. Msewa bwana, habari yako?
Yeah. Ah, namshukuru Mungu, somo zinapanda.
Uko sawa eh?
Yeah, I'm good.
Cha ngapi leo?
Ah, leo cha tano, ni tarehe 6 leo.
Cha tano. Nimeona umepaka hina hapa kwenye kidole chako cha mwisho.
Ah, hii ni sunna. Yeah.
Huwa ina maana gani? Maana ukimwambia mtu sunna kwa sisi wengine tunakuwa kama
Ah, unajua bwana, tuseme hii ni sunna. Kwa hiyo ukifanya upate dhambi, ukifanya upate dhambi.
Hakuna shida.
Ukifanya, yani kwamba ukifanya unapata thawabu, na usipofanya upate dhambi.
Hapo ndugu yangu swawabu kama zote.
Hata kufuga ndevu pia ni sunna. Yeah.
Sasa nitajifunza mengi sana mwezi huu.
Yeah, pia kuna wanawake wengine wanapenda wanaume ambao wenye ndevu kwa sababu ndevu zinakuwa na kazi yake.
Naomba tutarudi.
Yeah.
Tutakuwa na siku maalum kwa ajili ya kazi ya uchebe itakapoa sana.
Yeah.
Turudi hapa kwenye mada ambayo nimeitambulisha kwamba kwa sasa tunahitaji watu tuweke sawa zile dhama za kusema oh, mapenzi bila pesa haiwezekani.
Yeah.
Wewe tayari uko kwenye ndoa eh? Kwa hiyo tupate experience kidogo wakati unamapproach mwenza wako, ulitumia pesa kumshawishi au ulitumia kitu gani kumshawishi?
Ah, mimi sikutumia pesa. Sawa, sikuweza kutumia pesa.
Okay.
Nilitumia tu maneno ya busara.
Nataka niyajue ndugu yangu.
Yeah.
Ndio vijana wengi wanafeli hapo.
Hapana, ni siri, unajua hiyo ni siri. Unaona, kwa hiyo kila mtu na wanasema na yani huwezi kupeleka mbinu ambazo yani mbinu za kivita hadharani. Kwa hiyo kila mtu na design yake ya kumapproach mwanamke ambaye anampenda.
Okay. Kwa kutumia pesa kabisa.
Yeah, mimi sikutumia pesa kwa sababu
Na baada ya kuingia kwenye mahusiano, kabla ya ndoa, kuna zile courtship, yani kujuana, kupata urafiki, kuzoeana, kujua nani apendiki, nani apendiki. Ulikuwa unamwonaje tabia zake kwenye upande wa fedha?
Unajua cha kwanza aliweza kunivumilia kwa sababu nilikuwa nipo bado yani najitafuta fulani hivi, unajua.
Unajitafuta.
Kwa hiyo nilimueleza kwa sababu niliamini kwamba atakuja kuwa mke wangu.
Wow.
Kwa hiyo nikajiweka wazi, bwana sikia ipo hivi na hivi na hivi na hivi.
Mimi sina hela.
Yes, niko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mwenyewe kama yes, akanipa muda. Unajua. Sasa kuna wakati nikamwambia sister yangu anaitwa Hadija Msewa, nikamwambia dada, mbona mwanamke anyoe pesa? Oh, hapo before yani kwamba yani tuna kama wiki 3 hivi ama mwezi hajaomba hela.
Hajaomba hela. Ndugu yangu mshikilie sana wewe.
Nikasema dada, nikamuuliza dadangu, dada, mbona huyu mwanamke aniombi pesa? Akasema jiongeze. Unajua, akaniambia jiongeze. Lakini unajua bwana, mapenzi ni maelewano. Umeona? Kwa hiyo kama mapenzi ni maelewano, ukiwa mwazi, bwana mimi nafanya kazi fulani au najitolea sehemu fulani, kwa mwenzako na lakini ukija kwa njia ile kwamba unagawa noti noti noti, sawa, unaweza kumconvince mwanamke ambaye hana akili, sawa.
Anatengeneza kitu. Hapa wanaume ambao mnatoa pesa mnapoteza wapenzi wenu kwa lugha nyepesi. Yaani usimzoeshe sana mwanamke wako pesa, si ndio? Au ni sawa?
Ni unajua kila mtu anatetea sehemu ambapo yeye alipo. Unajua kwamba mtu mwingine ana uwezo, mimi ambaye sina uwezo. Kwa mimi ambaye sina uwezo siwezi kushow kwa mwanamke kwamba nina uwezo, kwa sababu nakuwa najiumiza mimi mwenyewe.
Kwamba yeah.
You know that. Umeona? Kwa hiyo ni bora mimi niwe mwazi kwa mpenzi wangu. Bwana mpenzi, mimi sina. Kwa mimi mke wangu
Ukamwambia bana 1 2 3.
nikamwambia tu ya bwana mbili tatu.
Na labda kwa sababu ni binti wa Kiislamu naamini sio wala kuvua kuachia vichwa, labda atasema sijui pesa ya nini.
Yeah.
Na kuna yaamini sheria yenu kwamba mruhusiwi sijui kusuka rasta sijui nini.
Yeah.
Labda ulikutana naye akiwa ni binti ambaye sio wa matumizi mengi, ama dini pia ilikuwa inamsaidia wewe kukufichia kivuli cha kutokuwa na pesa.
Ni mwanamke mpambanaji.
Ah, naye pia anapambana, anatafuta hela zake.
Yes, yes.
Wow, nimependa sana hiyo kitu.
Kwa hiyo ni japo ilikuwa imenichukua muda sana yeye kunikubali mimi.
Kwa sasa hivi anakula hela zako.
Najua alhamdulillah tunakula kwa sababu mwisho wa mwezi tunakaa mezani wote kwa pamoja, bwana ya bwana nimeingiza kasi kadhaa na mimi nimeingiza kasi kadhaa, tunafanyaje bwana, tumalizie mjengo wetu ili tuwe kwenye biashara, unajua sababu vizazi vinakuwa, unajua, so mmeshauri tutakaa kwenye nyumba za kupanga.
Ah. Eh. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Yeah.
Mm. Kwa hiyo mpaka sasa labda unatamani kuambia nini vijana ambao wanaamini kwamba tamani kuoa lakini sina mkwanja, sina hela, labda hii pesa alionayo haiwezi kukidhi mahitaji, lakini pia waangalie ni aina gani ya wanawake wa kuoa.
Cha kwanza lazima uzingatie, ndio lazima uzingatie cha kwanza kwa mimi hapa, umeona,
Mm. Mhm. Mm.
cha kwanza kuwa mwazi.
Ah, uwe mwazi bana, mwambie hali yangu ni hii.
Yes. Wewe mfahamishe, kwa sababu kama mwanamke sio muelewa basi ataondoka, lakini kama mwanamke muelewa na amekubali kuishi na wewe, unaweza kaenda na wewe.
Mhm. Mm.
Yeah.
Mm.
Na ndoa ni maamuzi, sio paka lazima uwe na kazi. Kwa sisi hapa dini yetu, kwa ndoa yes, ni maamuzi, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anatoa riziki, haijalishi upo wapi.
Ina maana ni unaamua tu pa. Mm. Mm.
Ndio maana hata mjusi anapata riziki zake.
Wadada wenye tabia kuombaomba sana pesa huwa unawachukuliaje? Yaani let's say asingekuwa huyo ambaye umefunga naye, I mean ndoa, mkakutana aka wiki moja, kwa sababu najua ukishabadilishana namba ataanza kukwambia Jasuka, yes, tumie vocha, na njaa, sijui ni kodi imeisha.
Yeah. Nitumie vocha na njaa, unajua kuna yule mtu akamwambia bwana inabidi sasa hivi unianze kunipa hela ya kula, afu yupo nyumbani.
Eh, unajua eh?
Unajua sometimes unajua sisi wanaume bwana tunakaa tunafikiria sasa yupo nyumbani alafu na nyumba mimi pesa ya kula inakuwaje?
Lakini ni haki yako bana, yaani umekuja basi nihudumie kijana.
No, hapana. Unajua ni mapenzi bwana ni tofauti.
Mm.
Unajua mapenzi sio kukomoana, kwa sababu mapenzi cha kwanza kabisa sibidi nikufahamishe kitu kimoja.
Utofauti wake uko wapi? Mhm. Mm.
Unajua mapenzi yana uso mara mbili, au mapenzi yapo aina mbili.
Mm.
Kuna mahaba na mawada, tofauti.
Wewe, tupate utofauti hapo.
Ya bwana, mapenzi mapenzi kama mapenzi unaweza kumfanyia mtu yoyote, hata mimi pia ambapo naweza kukufanyia mapenzi au mahaba nasema, si ndio?
Mm. Mm. Okay. Mm.
Nakupa pesa, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Nikipata kitu changu bwana, sadaka yangu hiyo hapo. Au bwana sikufai bwana, tuende sehemu fulani, twende tuondoke na kina Icon, au tuondoke na kina Carlos, unajua kwamba tuna enjoy.
Ehe. Kwa nini icon lakini?
Ni mwanangu fulani.
Ah, familia.
Ya, ni familia.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kichukua fulani hivi bwana, nimeona kitu nimekipenda, hicho kivaa ampo na kwa poa sana.
Ah, yale sasa ndo tunaita mapenzi.
Yes, ni mapenzi au mahaba.
Oh, afu oh, kwa hiyo inakuwa kwenye kundi moja.
Ni mahaba. Yes, ni mahaba ambayo nakupa. Lakini ukija kwenye mawada bwana ni tofauti.
Tofauti wake
Mawada ni watu ambao washaoana, ambao sasa yes, yani kwamba mimi
ah, kama wewe. Mwezi wote wa kwako ndio.
tunafuturu mara mbili, alafu najua ya tunafuturu mara mbili tukiamua, yani kwamba tukiamua kufuturu saa 12 ile usiku pia tunaweza tukafuturu tena.
Ah, mara mbili. Na hapa na cha. Ah, wow. Eh, kwa hiyo unakula tena.
Yes, lakini kwa wanandoa zaidi. Ya, kwa wanandoa zaidi. Kwa hiyo bwana, kwa mahaba ambao mimi naweza nikakufanyia hata wewe, hata pia bosi wangu naweza nikakufanyia mahaba.
Mm. Eh. Oh.
Lakini ukija kwenye mawada bwana, huku ni tofauti.
Mhm.
Mawada ni mtu ambaye nimeshamuoa, bi maana kwamba no, hairuhusiwi hiyo, yani sisi hapa ni unajua hairuhusiwi.
Na kama upo naye kwenye mahusiano ya kawaida tu.
Lakini kuna baadhi ya watu pia wanaruhusiwa, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe amekataza, you know that.
Mm.
Maana Mwenyezi Mungu mwenyewe amekataza.
Sawa. Sasa ndugu zangu nye warembo, wasichana ambao mna tabia ya kuomba pesa wanaume, mjue kabisa kuna vitu hawavipendi na hawafurahishwi nayo.
Yeah. Hatupendi kuomba sana pesa.
Kwa hiyo kama una malengo na huyo mtu wako, basi kuna baadhi ya vitu inabidi uvipunguze. Lakini hapa kuna mwanaume amekaa anachekelea, anasema Ampo ametukomboa hapa, na ndugu yangu acha ubairi. Mwana, ukitaka kuepuka hizo gharama, epuka kupenda. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo sisi tunasisitiza, lakini mapenzi bila pesa,
Yanaenda. Yeah, unajua yani mapenzi bila pesa, mapenzi bila pesa yanawezekana, unajua?
ubairi huo.
Lakini pesa ni kama chachu ya mapenzi. Sio, umenielewa? Mapenzi bila pesa yanawezekana.
Lakini mapenzi bila pesa yanawezekana, ila mapenzi bila pesa hayaendi.
Yanawezekana. Kwa yanawezekana. Yes. No. Mapenzi bila pesa.
Baki
Sikia, mapenzi bila pesa yanawezekana.
yanawezekana.
Ila pesa ni kama chachu ya mapenzi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hata mimi yani mimi waga napendaga sana kusema vile vitu ambavyo mimi nimeshawahi kuvifanya. Yeah, nimeshawahi kuvifanya. Yeah. Mwanamke ambaye nilikuwa naye mimi ni hivyo. Hatukuanza na pesa, lakini sasa hivi ndio hivyo. Tumekubaliana mpaka sasa hivi kufika hatima.
Hongereni sana. Nafikiri tulikuwa tumekazia hapo hapo kwa taarifa zaidi, lakini pia kwa update nyinginezo nyingi usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube as Lokomatv, lakini pia usiache kusubscribe our YouTube channel, bila kusahau mtandao wa Instagram pamoja na TikTok.
Yeah.
Tutakuwa live, lakini pia tutakuwa tunawakilisha zile mada zote za mahusiano, mada zote za mapenzi. Kipindi hewani ni LOVEBITE. Jina langu naitwa Ampo Ampo, Queen of Love, lakini pia nilikuwa na Msewa.
Na msewa.
Yes, huko Instagram unanipata kama as Ampo, lakini pia ukiandika tu Ampo and square tunakuwa tuko sawia sawia. Hatuna la ziada mpaka muda huu hapa, nikutakie utazamaji mwema. Goodbye.